Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi brother Steve?
Mambo safi, nawe pia.
Shwari mzima. Heshima yako. Oh. Pole kwanza tumekusumbua kazi nyumbani.
Jambo la heri.
Safi. Tukianza kuongelea viongozi bora na ambao sio bora. Kwako kiongozi bora anatakiwa awe na sifa gani?
Kwanza ajue majukumu yake. Kiongozi bora lazima ajue majukumu yake. Kiongozi bora lazima ajue anaenda kufanya nini. Umeshanielewa? Anaenda kufanya nini? Kiongozi bora lazima awe karibu na wananchi kutatua kero za wananchi. Umeshanielewa? Kiongozi bora sio yule anashinda kwenye AC, anashinda kwenye gari, anatoa mkono tu kidogo. Huyo sio kiongozi bora. Lazima awe karibu na wananchi kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Umeshanielewa? Kiongozi bora lazima awe na mfumo, umeshanielewa, wa kuwaza au kutaka maendeleo sehemu ambapo anasimamia kama chairman wa hiyo sehemu. Kwa hiyo maendeleo yanaweza kuletwa kwanza na kiongozi mwenye akishirikiana na wananchi wa sehemu husika. Umeshanielewa? Wote hao wakiwa na kauli mbiu moja kwamba tuna shida katika mkoa wetu wa maendeleo, basi yatapatikana. Najua watapata pingamizi, watatukanwa, watafedheheshwa, lakini wengi wape, wachache waache. Kwa hiyo naamini kabisa maendeleo yanaletwa na kiongozi bora. Na kiongozi bora haangalii nyuma. Akiangalia nyuma atakuta watu wanamzomea, wengine wanamzomea, wengine wanamnyoshea vidole, awaache. Hao wapo kwa ajili ya kukudhoofisha. Yeye kiongozi bora anatakiwa asonge mbele kwa ajili ya tija ya kuweka maendeleo, au siku moja waje wamkumbuke kama anavyokumbukwa Mwalimu Nyerere.
Unapokuwa kiongozi ambaye umesimamia, kwa mfano wewe Steve ni mtu uko CCM. Inapotokea nafasi unatoka CCM unaenda Chadema, alafu kisha unarudi tena CCM, inaweza ikakudisqualify kuwa kiongozi bora.
Mimi nataka kusema ni misimamo yako tu. Ni misimamo yako tu. Mtoto anapotoka, anapofikisha miaka 18 ana uhuru wa kwenda kutafuta maisha yake huko. Lakini kama kuna nyumba ya familia yakimshinda, si anarudi. Ndio wanavyofanya hawa wapinzani. Na mimi nishawahi kusema Tanzania hamna upinzani. Tanzania kuna ugumu wa tumbo kupata milo mitatu. Na ndio maana watu utakuta mtu anaenda ana survive, akipata nafasi yakimshinda anafanyaje? Anarudi nyumbani. CCM ni kama lijumba likubwa ambalo watu wengi wanalisukuma kutokana na lile gurudumu lilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo watu wakitoka huko napo wakiona ile nyumba inabakisha, yani wale waliohama wana vyumba vyao bado vipo ndani ya Chama cha Mapinduzi, havijapangishwa bado. Kwa hiyo wengi ndio maana unaona hata sasa hivi kuna wabunge, madiwani wanarudi, wanakumbuka kwamba kuna chumba chetu, maisha ya huku magumu. Kwa hiyo kile chumba kipo tu, kinaweza kawa kina tandibui, kinaweza kikawa hakijasafishwa muda mrefu, lakini anaporudi mtu anakabidhiwa chumba chake na maisha yanafanyaje? Yanaendelea.
This time kuna kwenye mitandao kumekuwa kuna stories mob zinaenda viral sana baada ya Jokate Mwegelo kuchaguliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Nadhani ulipokea pia, ulikutana na huu uteuzi, uliupokeaje? Tuanzie hapo.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwaamini vijana. Kwa sababu baada ya miaka ya nyuma hii vijana tulikuwa hatuaminiki sana. Tulikuwa tuna matatizo matatizo kidogo, na tulikuwa tuna ile kauli mbiu viongozi wetu wa zamani walikuwa wanasema, bwana tusiwape hawa vijana. Wazee bwana, wazee wana uzoefu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa hiyo kauli mbiu, wazee wanafanyaje? Wana uzoefu. Mheshimiwa Rais alichokifanya, amewapa vijana dhamira ya kuwa viongozi. Basi vijana wajue wana jukumu kubwa sana la kwenda kutekeleza, kwanza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pili, vijana wana dhamira kubwa sana ya kwenda kuwahakikishia na kumhakikishia rais hujakosea kutuchagua na kutupa nafasi hii. Mmoja kati ya watu ambao wamechaguliwa na wataenda kufanya vizuri, pamoja kwamba wanatukana na kufedheheshwa, na mimi nataka kuambia dhahabu yoyote inapita kwenye moto. Kwa hiyo kutukana kwao wasijali, waende wakafanye yale ambayo wametumwa na Mheshimiwa Rais, kwanza kusimamia haki ya wananchi. Umeshanielewa? Pili, kwenda kuleta maendeleo katika majimbo, katika wilaya zao. Umeshanielewa? Tatu, wahakikishe kabisa, umeshanielewa, wilaya hizo zinakuwa wilaya za mfano, ili waje wawakosoe wale wanaowatukana. Unapomkosoa mtu anayekutukana, sio mtu mkosoe kwa kutukanana naye, mkosoe hata kwa maendeleo.
Mimi naamini Jokate ataenda kufanya vizuri sana. Jokate ni msichana mwelewa, msomi, ana akili, ana uwezo wa kufanya kazi, damu inachemka, anasikiliza maoni, ataenda kukutana na wananchi wa Kisarawe, atafanya kazi vizuri sana. Na sisi wasanii kwa ujumla wetu tunamuunga mkono Jokate kwa 999%. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, kawapa watu wengi sana nafasi. Tunaomba Mheshimiwa Rais asiwaache kuona kama kuna vijana wanahitajika kupata nafasi, awape na wengine ili tuijenge Tanzania mpya.
Safi. Sasa baada ya Jokate kuteuliwa, watu wakawa wanazama sana kwenye DM zako, watu wanaingia pia kwenye message, I mean kwenye comments, wengine pia wanakutumia mpaka message. Steve, mbona wewe umeigombania sana CCM na Wema, alafu you have been fighting kwa CCM before hata Jokate, na kwaje anapokelewa Jokate? Zilikukera nyingine ukaamua kuzipost mpaka Instagram kuonyesha kwamba unakerwa. Ulikuwa unazipokeaje?
Ni kweli tumekigombania Chama cha Mapinduzi, lakini tuligombania Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kumpata rais bora, na rais bora ni John Pombe Magufuli. Hatukugombania Chama cha Mapinduzi kwa sababu kuja kupata UDC wala kuwa mkoa. Umeshanielewa bwana? Tuligombania Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupata rais bora, na rais bora anatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tumefurahi, tumempata rais bora, rais ambaye anawapa nafasi vijana wenzetu, haijalishi amefanya kampeni, haijalishi ajawa, lakini kama anaenda kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulizunguka nchi nzima tukinadi ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, basi atakuwa ametuwakilisha sisi wote. Kila Mtanzania, wewe, mimi na wengine wote tunamsaidia rais. Wewe uliopo hapa unafanya kazi ya habari, kulielimisha taifa, hiyo ni kazi ya kumsaidia rais. Umeshania? Unaweza ukawa unaona hujateuliwa, lakini unafanya kazi ya kumsaidia nani? Rais. Mimi kwa namna moja ama nyingine, kwa sanaa yangu na upeo wangu, nafanya kazi ya kumsaidia rais. Muuza mkaa yule anafanya kazi ya kumsaidia rais, kwa ajili anaenda kuchukua mkaa. Mkulima yule analima ili watu wapate nini? Chakula safi, anafanya kazi ya kumsaidia rais. Kwa hiyo kila mmoja, rais hawezi kuteua watu wote jamani. Hata tuteua watu wote tuliofanya kampeni, watu waliofanya kampeni wako karibia milioni 7. Wapo karibia milioni 7. Haya, hiyo serikali gani inaweza kuteua watu wote milioni 7 wakawa viongozi wa nchi? Lazima wengine wafe ili wengine wazaliwe. Kwa namna moja ama nyingine. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Uteuzi wake ni uteuzi mzuri. Amesimamia haki ya vijana, amewapa nafasi vijana, na wasi vijana wenzangu waende wakafanye kazi, wasimwangushe Mheshimiwa Rais, waweke mitandao pembeni. Na nimpongeze Mheshimiwa Kangi Lugola kwa kuonyesha hii amekerwa sana na watu wanaomtukana dada kwa namna moja ama nyingine. Nataka kusema kwamba Jerry Muro ana uwezo, kijana mchapakazi, ana akili, ana sifa ya kwenda kufanya kazi, akafanya kazi ya kumsaidia rais. Ally Hapi, Iringa ni kubwa, Iringa ina kila sababu, na mimi kwetu ni pale Iringa. Mimi
Nyumbani, si mimi na wewe bwana, wewe wa nyumbani, mimi na wewe bwana.
sisi wawe pale wa nyumbani. Tumefurahi sana kupelekwa kijana kuwa pale rais wa mkoa. Nataka kusema kwamba Ally Hapi akashirikiane na mkuu wa wilaya, mneki wa Iringa asasi, pamoja na watu mbalimbali kuhakikisha jimbo linarudi la Iringa. Cha kwanza ndio dhamira yetu, kuhakikisha jimbo linafanyaje, linarudi la Iringa mjini. Lakini la pili, wana Iringa wanalima sana, kuna kilimo cha nyanya pale, vitunguu, alizeti na mambo mbalimbali. Basi tukatimize wajibu wa kuhakikisha kilimo cha Iringa kinainufaisha Iringa. Iringa inatosha sana kwa utalii, kuna Mkwawa, kuna mambo mbalimbali katika mikoa yote ya Tanzania. Katika mkoa ambao ulimtoa mtu ambaye mwenye hasira na akajiua mwenyewe ni Iringa peke yake. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ile tayari ni utalii wa ndani. Kwa hiyo nadhani Iringa imefaidika sana kumpata mkuu wa mkoa ambaye ni kijana mwenzetu, tunamjua na ana sifa zote. Lakini vile vile Jokate aende akafanya kazi, asirudi nyuma. Nyuma atakutana na watu wanamzomea, wange wanafanya hivi. Jokate ni msichana mzuri, mfanyakazi mzuri, ana uwezo, ana akili. Nimeishi na Jokate, namjua uwezo wake. Kwa maana hiyo rais hajakurupuka, ameteua kijana sahihi na aende akatimize majibu ya wanakisarawe, matatizo ya wanakisarawe, afya ya mama na mtoto, zahanati za kumwaga, kilimo kiwe kizuri pale, na vile vile viwanda vidogo vidogo. Kisarawe ni mkoa nao ni wilaya ya kitalii. Ni wilaya ya kitalii, ni mzuri sana, na bahati nzuri yuko pale na mbunge wetu pale Jafu. Kwa hiyo nahakikisha kabisa watafanya kitu kizuri.
Wakati sasa tunakuja hapa, mwanangu Musa akawa ananionyesha baadhi ya videos ambazo zinasambaa kwenye mitandao this time za Jokate zikimuonyesha akiwa anacheza na katika nyingine pictures zikimuonyesha na ma ex ambao wanatajwa kuwa ma ex boyfriend wake. Nikawa najiuliza background mbovu ya mtu inaweza kusababisha akawa sio kiongozi bora.
Ukiwachunguza viongozi wote miaka yao ya nyuma ya ujana mpaka hapa walipokuwa viongozi wetu, huwezi ukapata kiongozi bora. Sijui umenielewa. Maisha yamegawanyika katika hatua tatu: yana utoto, yana ujana, yana utu uzima. Umeshanielewa? Jokate ameenda kuwa kiongozi sasa. Hatuangalia nyuma, hatufukui makaburi ya nyuma. Umeshanielewa? Hatufukui makaburi ya nyuma. Kama Jokate angekuwa anayafanya haya mambo akiwa sasa hivi ndio tungesema kuna tatizo. Lakini nataka kuambia Watanzania tusifikie sehemu, umeshanielewa? Wanasema ukimchunguza samaki sana huwezi kufanyaje? Huwezi kumla. Mimi nataka kusema kwamba Watanzania tuache kutumia mitandao hii kuwaadhibu watu, hususan viongozi wetu. Hem, tuwape support kwa maendeleo ya taifa. Jokate haendi kujisimamia yeye, haendi kufanya kazi ya yeye. Jokate anaenda kufanya kazi ya taifa. Umeshanielewa? Kazi ya taifa ni ya watu wote kuwa wazalendo. Kwa hiyo lazima tusimame na Jokate, kumsaidia Jokate kimawazo, kumsaidia Jokate kwa umoja wetu, nguvu yetu. Na sisi wasanii zetu ambaye amepata nafasi hii bila choyo yoyote, si Wema, si Anti, si Shamsa, si nani, wasanii wote wakina Zamaradi nani wote wamependa kuchaguliwa kwa Jokate. Na mimi nataka kumwambia Jokate, nenda kafanye kazi, kaza buti, hakuna namna.
Safi sana, kaza buti, hakuna namna. Chochote cha kuambia sasa mashabiki wa filamu, mashabiki wa wewe kama mwanasiasa, mashabiki wa kila mtu ambaye anakupenda this time kupitia SamMisago?
Kwanza niwashukuru Watanzania, nishukuru vyombo vya habari, nishukuru ndugu jamaa na marafiki na watu wote ambao wako pamoja nami mwanzo mwisho. Na nishukuru Sami kwa kuweza kushirikiana nasi. Niseme tu Tanzania ya sasa inajengwa na vijana wa kisasa, na vijana wa kisasa lazima wawe wazalendo katika taifa lao. Sana.
Ya, tumalizie na hii. Ni kitu ambacho nimekuwa nimekisahau. Watu wanaamini kwamba wewe una trend kwenye mitandao, I mean kwenye misiba tu na kwenye events. Unazipokeaje hizi comments?
Huwezi kulazimisha watu waamini wewe usichokiamini. Waache waendelee kuamini hicho hicho. Tafanya mambo mengi nchi hii. Tuna kitu kinaitwa uzalendo kwanza, mimi ndo chairman. Kuna kitu kinaitwa amka kijana, nafasi ni yako. Tumeenda kuamsha vijana mikoa minne tumefanya. Kwamba vijana wasikae vijiweni. Wengi vijana wanasema maisha magumu, lakini ukimwambia huyo mtu anasema maisha magumu, yuko kijiweni toka asubuhi mpaka jioni. Lazima yawe maisha magumu. Twende tukafanye kazi.
Umesema pia umetokea Iringa. Kwani wewe ni mwana ndugu yangu?
Mimi Mwamengele, asante sana.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.